Ladies and gentlemen, popote mlipo, ninawasalimu hamjambo. There is a total shutdown in Kenya. Kila kitu kimefungwa baada ya magari ya usafiri kutangaza maandamano pamoja na mgomo kutokana na ongezeko la bei za mafuta katika taifa letu la Kenya. As we speak, Kenyans have taken to the streets. Wakenya wameamua kuandamana. And I want to take you through uweze kuona kile ambacho kinajiri. This is Kisii County. Alafu vile vile unajua Matatu Association ilitangaza, wao wenyewe walitangaza kwamba hakuna usafiri leo, gari lako lisipatikane barabarani. Ila kuna wenye walipuuza. Kuna gari ambalo limechomwa, na hili gari ambalo limechomwa upande wa Githurai Nairobi 45, sijui Githurai 45 inapatikana wapi, ni Nairobi I think. Ni gari ambalo limechomwa, ni aina ya inaitwa Mazda CX-5. Makosa ambayo huyu mtu alifanya, aliambiwa vizuri arudi, maana mbele ni kubaya, ila huyu mtu hakusikia, akaingia kwa gari akapandisha vioo, kisha akaweka kofia ya UDA kwa gari lake. Watu kumkaribia, akarudisha vioo chini, kisha akashout TUTAM. Akafanya makosa, hakujua moto ulikuwa wapi. Saa hii ako kwa mtaro ana watch gari lake likichomeka. Hilo gari ambalo unaona hapo, mtazamaji wangu. Makosa ambayo huyu mtu alifanya, watu walimwambia vizuri kwenda mbele usisafiri ni kubaya. Kiburi kikamuingia kwamba nyinyi ambao mnaniambia hamna gari, yeye ndio yuko na gari aina ya Mazda CX-5. Kapandisha vioo, akavaa kofia ya UDA, akasimamishwa na waandamanaji upande wa Githurai 45 ambao walikuwa wanaandamana, wakamwambia rudi. Ila huyu mtu inaonekana kiburi kilikuwa juu. Kitu ambacho alifanya, alishout TUTAM na watu wakakasirika, wakaamua kuchoma gari lake, kumuuliza kwamba nyinyi mnaona tunapandishiwa bei za mafuta, kila kitu kinaongezeka, then you come here to shout TUTAM. Gari likachomwa. Angalia mtazamaji wangu.
Kali kuna sika ya UDA, mtu anasema TUTAM. Ni mjinga.
Kwanza ujinga ni kuongea ati TUTAM.
TUTAM. Mjinga ni bana ni hiyo sema.
Nimeona some UDA leaders wakijaribu kumtetea Rais William Ruto na kusema kwamba sio yeye ameweza kuongeza bei za mafuta. And the same people ndio walikuwa wana shout wakimwambia Uhuru Kenyatta ameongeza mafuta, he should go home Ichaweri, he should go to Ichaweri. Have seen Gladys Shollei akisema kwamba haya mambo ambayo yameongeza mafuta sio William Ruto.
Ni janga la kimataifa. But what we are asking them is this. During the Ukraine-Russia war crisis, they said that there were some cartels in Uhuru's regime ambao walikuwa wanawafyonza wa Kenya. Even President Ruto gave out some suggestions, wafute watu fulani kutoka kwa serikali, waondoe some levies like road maintenance levy. Mbona kipindi chake asijaribu kufanya hayo? They are now here shouting eti janga la mafuta sio la Kenya peke yake. Have seen CS Mbadi akisema kwamba eti hata wananchi waandamane, eti hata magari yagome, mafuta hayaendi kushuka, eti kwamba tatizo hilo litaangaliwa mwezi ujao tarehe 14. Mbadi amesema kwamba watu wanagoma kwa nini na sisi tulileta sisi tulileta vita Irani na Amerika. The same thing Uhuru alikuwa anauliza William Ruto. The same thing Uhuru alikuwa anauliza William Ruto. Oh, mnanipigia kelele eti niteremshe mafuta. Sio mimi niliweza kuleta vita upande wa Ukraine. But wakamwambia Uhuru Kenyatta eti kwamba amewatesa Wakenya zaidi. Angalia sasa na wao limeweza kuwapata.
And that's why I've said on this issue of fuel, this is not the president's problem.
All right.
Ladies and gentlemen, you know the problem we have in Kenya, we have a president who creates a crisis then runs away from Kenya. Tuko na rais ambaye anaunda matatizo. Mfano, aliongeza mafuta, aliongeza bei ya mafuta. Akasikia kuna mgomo ambao umetangazwa wa magari, akasikia kuna maandamano ambayo yameratibiwa kufanyika. Kitu ambacho alikifanya, alipanda ndege akatoka Kenya akaelekea Azerbaijan, eti anaenda kuchampion kitu ambacho kinaitwa housing project, affordable housing project. Let me ask you ladies and gentlemen, haya mambo ya housing project, they are so important than Kenyans. Kuna pesa ambazo wamekusanya za housing levy. If the prices of fuel zilikuwa juu, they could have used at least pesa kidogo kutoka kwa housing to stabilize kitu ambacho kinaitwa bei ya mafuta. Lakini kitu ambacho wanafanya, instead of stabilizing bei ya mafuta, the president anapanda ndege, anatoka Kenya, anaenda Azerbaijan, anaacha Kenya ikiwa kwa crisis. Let me ask you, President Ruto anataka kupunish Wakenya kwa sababu wamesema one term. President Ruto anatesa Wakenya kwa sababu wamesema watamchagua tena au vipi? Kindly keep on subscribing, keep on turning the notification bell, keep on liking our videos. Tutakuwa tunaendelea kuwaletea taarifa zingine kamili. Asante sana.